Ongelea mambo matatu peke yake na nitakuwa straight. Ya kwanza, ningependa kusema pole kwa yule mbunge mwenye vitu zake ziliharibiwa Kisumu. Na ya pili, ningependa kusihi viongozi wenye wameongea hapa. Vile tunajua ni Mwenyezi Mungu peke yake mwenye ana uwezo wa kupeana maisha na kuchukua maisha. So, okay. So wale wenye wanaongea hapa wanasema sijui they wish the president to die. Mnafanya makosa sana. I think ile kitu mnafaa mseme ama mfanye, mregister wengi, mchukue kura. Siku ya kura ikifika, uko na uwezo, mtoke wengi, mpige yule mtu mwenye mnataka na aende roho safi, lakini sio kusema ati kila Sunday mkienda kanisa muombea akufe. Kwanza wewe ndio utakufa, my friend, na uache president. So nawasihi tafadhali, tukiongea hapo usiweke ile chuki ndani. Na kunanga serikali yenye haina challenges. Hata ya Uhuru ilikuwa na challenges. Tulikuwa tunaimba unga, unga ilikuwa tu sijui 230. Si mlikuwa mnalia hapa ati Uhuru sijui amefanya nini? Sasa hii Ruto pia ameingia. Sa amuongei mazuri yenye anafanya, hata zenye vitu mingi yenye Ruto sahii anafanya, Uhuru hakuwa amefanya. Hizo muongelee, nyinyi mna focus tu sijui kwa SHA, sijui ni nini, sijui ni nini, sijui ni nini, vitu zenye ziko sijui ziko aje. So mi nawasihi tu tupige ile siasa ya akili vile Mr. Speaker amesema. Okay, ya mwisho ningependa kuongelea mambo ya Raphael Tuju, mambo ya Raphael Tuju. Okay, mi natoka penye Tuju anatoka na nimesikia watu wengi sana hapa wakiongelea so sijui serikali DCI sijui nini. Kusema tuseme tu ukweli, Raphael Tuju alipe tu deni na hii maneno ishe. Ako na deni. No, amedelay kulipa deni. That's why wanamfuata. Hao magunsu wamekuja kama tayari amekuwa default. Tayari alikuwa default. Unaona?
Tunaomba ngoja
So